Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Paula kuwa ametumia wimbo wa Rayvanny kwenye picha za harusi yake, ndoa yake, kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu wanajiuliza, wanamuuliza Paula kwamba why atumie ngoma ya Rayvanny, kwa nini ameamua kutumia ngoma ya Vanny Boy Rayvanny? Ina maana hajaona ngoma zingine zote mpaka kutumia ngoma ya Rayvanny. Kiukweli maoni yamekuwa ni mengi sana. Paula by the way, kitu ambacho amekifanya ni ameposti picha akiwa ananyweshwa maziwa hapo na kuja na kuposti wimbo,
Akifaozi
anasema kifa haozi
ana matatizo,
wala hana matatizo,
tajiri hana baya,
tajiri na hana baya,
yani amenyoka.
yani amenyoka kwelikweli.
Nilizunguka kila kona
Anasema alizunguka kila kona kwa kina Konde Boy, Rayvanny, kina Jux, kina nani,
kutafuta furaha ya moyo,
uko kote alikuwa anatafuta furaha yake ya moyo,
Mungu kanipa yeye
lakini Mungu kampatia Ali,
anayenifaa.
ndiye anayemfaa kwa dhati.
Mwambe anajua inacho
Wambea, Paula anasema anajua jinsi ambavyo inawachoma,
Mukaronge Tanga Bagamoyo,
ila nendeni mkaroge Tanga Bagamoyo,
Mungu kapanga yeye,
maana Mungu ndo aliyepanga,
hamuwezi kukataa.
nyie wambea hamwezi mkakataa.
Na mkumbati
Anasema anamkumbatia
amnifanyi chochote
na hamfanyi lolote lile,
tena, namshika
tena anamshika kwelikweli na anamchum pia,
na mchumu, amsemi chochote,
hamwezi mkasema chochote kile.
nambeba pia,
Anasema anambeba pia,
amnifanyi chochote,
hamumfanyi lolote,
huyu ni wangu, natamba, simuogopi yoyote.
huyo ni wake. Haya bwana, baada ya kusema hivyo, komenti za waja ni nyingi. Karima Story alikuwa mtu wa kwanza na kusema nimeipenda nyimbo baby. Yakaja akasema kwamba ndo utumie ngoma ya X, kwa sababu kwamba ukichelewa kufa utaona mengi. X leo anaburudisha. Yakaja akasema kweli mwamba, kwa sababu kwamba jina lenyewe Ali siamini. Yakaja akasema kwamba walisema haolewi na kuwapiza kabisa, sura zao wataziweka wapi? Yakaja akasema wataziweka kwao, watembee bila sura. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwa hivyo mmeshindwa kujua jina la huyu mwamba. Anasema hebu njoo hapa niwatagie. Yakaja akasema kwamba mwamba kavaa na hereni kabisa. Kwa saa kwamba mambo yamechemka huku jamani, mambo yamechemka huku. Kwa saa kwamba vina muda, vina muda. Kwa saa kwamba hilo ni tangazo la maziwa au? Anasema kwamba mwanaume kavaa hereni. Kwa saa kwamba kama itakuwa unatoa wimbo basi na iwe heri. Kwa saa kwamba furaha anayo Rayvanny. Kwa saa kwamba wimbo unatoka lini huo? Kwa saa kwamba ni tangazo au vipi? Maana mnatushangaza sana. Huyu mwingine anasema kwamba hongera sana mdogo wangu Paula, ndoa ni baraka kubwa kutoka kwa Allah, ikawe heri pau wangu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Mrs. Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana. Kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike iftari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah tumeweza bila vita. Huyu akaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi mnaachana mnarudiana tena. Huyu akaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Anachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa.
umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa saa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mamako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa, ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu. Kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Kwa sababu kwamba Paula mara Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto. Kwa sababu kwamba umependeza sana ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram, alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah, ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo, kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.